ومن يضلل فلا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، قال الله تعالى في محكم تنزيله: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislamu, neema kubwa Mwenyezi Mungu kutupa fursa kuswali salatul Jumaa leo na kusikiza khutba zake, na kilele cha neema, gift, zawadi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, neematul iman wa neematul Quran. Mwenyezi Mungu katupa neema kubwa sana kwa sisi ni Waislamu waumini, katupa bila application, katupa zawadi tu kwa kutupenda. Kisha akatuletea kitabu chake kitukufu, maneno yake matukufu Al-Qur'an Al-Karim, ambayo yamejaa hidayah, yamejaa hikma, yamejaa miujiza. Ndugu Waislamu, hakuna ibada kubwa zaidi ya dua, kwa sababu utaona ukitaka kukurubia kuja karibu na Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka ufike katika sijda. Manake Mtume Muhammad asema akrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid, uko karibu sana Allah Subhanahu wa Ta'ala yule aliyekuumba wakati uko katika sijda. Lakini uingie katika sijda mpaka utawadhe. Ndugu Waislamu, swali pige mpaka sijda. Uko karibu sana katika thuluthul akhir min al-layl, katika salatu tahajjud, hina yanzilu Allah ila samai dunya. Uko karibu sana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika usiku wa manane, watu wote wamelala, katika thuluthi ya mwisho, the last third of the night, watu wote wamelala wakoroma, wewe ukaenda ukachukua maji, na kama hujapo siku hizi Nairobi baridi, maji baridi, ukatawadha, ukasimama, ukaswali qiyamul layl, tahajjud. Lakini hiyo pia yataka juhudi, yataka uamke, yataka ondoke kitandani, kitanda kimoto, uende ukashike maji baridi, waombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uko karibu sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika saumu. Lakini saumu pia inataka mambo yake, lazima unaandaa ukitina bila chakula, bila maji mpaka wakati wa maghrib. Pale wakati wote uko karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, uko karibu sana na Allah ukiwa mgonjwa. Lakini ugonjwa, ndugu Waislamu, si rahisi. Ugonjwa wa umma waumiza, kitu pengine cha umma, homa imepanda, joint za kuuma, uko karibu sana na Allah. Lakini hata kama mambo haya, lakini angalia katika dua. Dua haitaki tawadha, haitaki kuamka usiku, waweza kuomba dua saa yote. Haitaki tabu ya somo, haitaki tabu ya maradhi, usiku la maradhi. Manake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyuminu bi la'allahum yarshudun. E Muhammad, waja wangu wakikuuliza mimi, fa idha salaka ibadi anni, wakuuliza mimi, fa inni, hakusema fa inni mawjudun, Mwenyezi Mungu hakusema mimi niko napatikana. Hakusema fa inni hadir, mimi nishahudhuria katika kikao chake pale mahala alipoketi, mimi nishahudhuria. Hakusema inni hadir, asema inni qarib, mimi niko karibu sana na yule mwenye kuniomba mimi. Allahu akbar! Angalia, huna haja kutawadha, manake dua za kuomba hata kama huna udhu, huna haja kuketi ndaa ya somo, Huna haja maradhi ya kuumize kichwa na miguu na mafasol na joints. Wewe unasema ya Rabb, na Mwenyezi Mungu pale pale akisema labbaika ya abdi, sema mja wangu, mimi nasikia, nataka kutekeleza dua yako, your request, I want to answer your request, your supplication, what do you want? Manake Sayyidina Musa alayhi salam alimuuliza Allah subhanahu wa ta'ala min fawqi sabi sama, amuuliza ikiwa idha salaka abdun ya Rabbi wa huwa fi rukuu madha taqul. Alimuuliza Allah Sayyidina Musa, ikiwa mja yuko katika rukuu katika swala akuita wewe Allah, akuita ya Rabb, madha taqul, wasema nini wewe? Allah akamwambia mimi nasema labbaika ya abdi, sema mja wangu, mimi nakusikiza, niko karibu nao kama nilivyokueleza ndugu Muislamu, niko karibu sana na wewe. Wa idha qala al-abdu fi sujud, yuko katika swala amerukuu, amfika kwenye sujda, sasa kuite ya Rabb, oh Mola wangu, ya Allah, madha takul? Akasema aqulu labbaika ya abdi, sema mja wangu, mimi nasikiza dua yako, niko karibu sana na wewe. Wa idha qala al-abdu wa huwa asi, mja amefanya madhambi, amekosa, kisha kuita wewe ya Rabb, madha takul? Angalia, alisema Mwenyezi Mungu, mimi sitaki kusema na wewe. Hakusema hivyo. Allah asema aqulu lahu, namwambia yule asi, pengine mdomo wako wanuka tembo, wanuka harufu mbovu ya tembo, whisky au uchafu mwingine. Na yeye amesema ya Rabbi, madha takulu ya Allah? Qala Allah subhanahu wa ta'ala labbaika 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 ya abdi, mara tatu. La taknatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jamia. Usikate tamaa na rehema za Allah, ashasema katika aya nyingine, usikate tamaa. Huu ni mja mchafu, amefanya makosa, pengine mdomo wako nuka tembo, harufu mbovu, lakini Allah asema labbaika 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 mara tatu. Allahu akbar! Unaona, ndio Mwenyezi Mungu amwambia wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib, mimi niko karibu sana nao. Ujibu da'wata dai, mimi huita butukio wa yule kuniomba mimi. Idha daani, pale pale atakaponiomba mimi. Falyastajibu li, basi na anitii, arudi awate dhambi zake, anitii mimi. Waliuminu bi, naamini kwa mimi ni mbola wake. Falyastajibu li waliuminu bi la'allahum yarshudun, asema wanisikize waniamini mimi ili wapate kuongoka. Kwa nini Allah asiseme labbaik labbaik mara tatu? Manake yule mtu akimwita Mwenyezi Mungu ya Allah, ya Rabb, ya Latif, kuna mambo mingi asha amini. Kwanza anaamini kama Mwenyezi Mungu maujudun, Mwenyezi Mungu yuko tena, hayyun la yamut, yuko hai. Manake huwezi kuomba ukuta, ukuta mayit. Lazima yule ambaye muomba Allah ni hayyun la yamut. Kisha lafu yule ambaye muoni samiun, yuwasikia sana, basirun, yuwaona. Ndiye akasema ya Allah, ya Rabb, manake ajua yule ambaye asema naye yuko yuhai, ana afya, ana kila kitu, maujudu, yupatikana, asikia, yuona. Kisha alafu yule anamuomba Arrahmani, mwingi wa rehema, arehema wema na waovu hapa duniani. Hata kama mtu ni mushriki, akimwomba Mwenyezi Mungu aweza kumtoa, kumsamehe dhambi zake za shirki, akitaka msamaha wa ushirikina. Alikuwa ni jitu chawi, mganga, amini majini, atezea na majini, au mtu aenda makaburini ya watu watukufu.
Wakiwaomba wale watu watukufu. Manake siku moja namsikia mtu mmoja asema, ukitaka kwenda Allah huwezi kwenda mpaka upitie mtu mtukufu. Allah asema mimi niko karibu, yeye asema Mungu yuko baid, mpaka utafute mtu mtukufu akupeleke kwa Allah. La haula wala quwwata illa billah. Unaona makosa tena, pengine wewe mtu ajiita shekhe, alim ati alim ati wazi wazi wazi, wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib, asema hayuko karibu, tafuta mtu mtukufu akutukue akupeleke kwa Allah. Unaona ndugu Islam, namna gani watu wengine wapoteza watu. Kisha sitoshe, kama mujuavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, aduau mukhul ibad, dua ndio kiini cha ibada. Kuna swala, kuna zaka, kuna haji, kuna jihad, lakini kiini cha ibada ni dua. Allahu Akbar. Naona namna gani umuhimu wa dua, ndugu Islamu, na uzuri wake na utamu wake ile dua, kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala usimwombe mtu mwingine. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Haya, huyu ameona hana haja Mungu, ye mali mingi, pesa nyingi, afya nyingi, magari mengi, majumba mengi, hana haja Allah. Ataka nini tena ikiwa mali anayo, ikiwa afya anayo, ikiwa kila kitu anacho? Asema huyu ikiwa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, sayadkhuluna jahannama, atatio katika jahannama, dakhirini, dhalili. Tafunga mikono yake hivi katika shingo yake, kisha tasukuma jahannam. Kwa sababu gani? Kwa sababu ana super insurance, ana insurance cover. Lau leo kichwa cha muuma, itakuja helikopta hapa nje ya msikiti, itamchukua mpaka South Africa, itamchukua mpaka London, air ambulance yaitwa, impeleke kule akapata matibabu, wote wa ulimwengu waletwe pale wamwangalie yeye. Kwa hivyo anaona hana haja ya Allah kwa sababu ana super insurance cover, na hakuna insurance cover ambayo aweza kuipata zaidi ya Allah, ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza insurance cover ni mwajua, ndugu Waislamu, wewe utalipa kila mwezi, kila mwaka 100,000, 200,000, yaitwa sijui nini, sijui yaitwa nini, lakini ngoja upate kansa tu. Ukishapata kansa, insurance company yakwambia mwaka huu ukimalizika, we are not renewing your insurance cover. Hatutai renew insurance cover yako, itakuwa imekwisha khalas. Kwa sababu gani? Sasa ushashikwa na maradhi na wataka pesa kwao, hawataki tena kulipa. Lakini zamani ulipokuwa na afya, huna kansa, kila mwaka wapeleka laki, 200,000, 300,000, majina makubwa makubwa insurance company zatoka nje, zatoka Amerika, zatoka wapi, upate kansa tu. Sasa mwaka umalizika, wataka kulipa ile insurance cover yako, wakwambia hatutaki tena pesa zako, finish. Unaona, angalia insurance ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na dua kama utakavyoona inshallah. Waman natija, what is the result, what is the benefit of dua? Msikize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, la yaruddu alqada illa dua wala yazidu fil umri illa albir. Allahu akbar! Imeandikwa katika Lauhul Mahfuz, wewe utaketi 60 years hapa ulimwenguni, lakini ukaomba dua, ya Rabbi niongeze umri wangu, niongeze umri wangu, Mwenyezi Mungu akaongeza ukaiti 70 years. Kwani nini kwa Mwenyezi Mungu 10 years? It's nothing, si kitu kubwa. Wala usione hii yarudu. Watu wengi qadar usahau, hawaelewi vizuri habari ya qadar. Mwenyezi Mungu alijua kama kwanza alikuandika 60, kisha jua utakuja ulimwengu utaomba dua, Allah atakuongezea into 670. So what? Allah ajua min qadim, kitambo ajua kama wewe utaomba dua, dua yako itakabaliwa na miaka yako iliyoandikwa original In Lawh al-Mahfuz, in the master register, min fawqi sabi sama. Ajua utaomba dua alafu umri wako utaongezwa from 60 to 70. Mwenyezi Mungu anguzidisha 10 years. Tena Mwenyezi Mungu pengine anguzidisha 10 years ya ibada, umfanye ibada nyingi sana katika zile 10 years. Kwani ajua Allah Subhanahu wa Ta'ala min ilmihi, kutoka kwa elimu yake, kwa wewe originally uliandikiwa 60 years, lakini utaomba dua alafu miaka yako itaongezwa. Subhanallah. Na hadithi sahih, sahahu Sheikh Al-Albani. Hii hadithi sound, very sound and authenticated by Sheikh Al-Albani, na hadithi Thauban rahmatullahi alayhi. Kisha vile vile angalia natija nyingine ya dua, natija nyingine ya kuomba dua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yusaa lahu fi ajalihi falyasil rahima. Hii namna nyingine ambayo mambo yaliandikwa katika Lauh Mahfuz yaweza kubadilishwa. Asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukiwataka wewe Mwenyezi Mungu akupe riziki nyingi, chakula kizuri chenye afya nyingi sana, wayunsali fajali, aongeze umri wako. Mtume Muhammad asemaje? Falyasil rahima, unga kizazi chako, angalia watu wako kwanza wa nyumbani, kisha alafu angalia wale akriba, ma uncles, ma cousins, ma ami, ma grandfather, ma paternal grandfather, maternal grandfather, angalia watu akriba. Kisha vile vile toka na nje waangalie wengine, Waislamu wengine na hata wasio Waislamu, falyasil rahima. Lakini watu wa nyumbani wampa kipaumbele akriba. Na hadithi hii ya Anas bin Malik muttafaqun alayhi, imepokewa yote. Sasa tuje kwa wasila, namna ya kupeleka dua yako kwa Allah. Maana watu wengine wakwambia huwezi kupeleka dua, wewe nani? Wewe mchafu wewe, una madhambi mingi wewe, pelekaje mpaka uende kwa mtu mtukufu yule ndio atukue dua apeleke kwa Allah? Msikize Mwenyezi Mungu atoa wasila, asema walillahi alasmaul husna fad'u biha wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Unaona, hii ndio wasila. Mwenyewe Mwenyezi Mungu asema, si wewe wataka kwenda kwa Allah, wataka uende karibu na Allah katika dua. Asema omba kwa majina yake Mwenyezi Mungu matukufu. Una maradhi, una shida katika mwili, wateketea, tumia ya jina la Allah, ya Latif, ya Latif, ya Rahman, ya Rahim, tukua majina yake mazuri. Una feli exam kila saa, ukifeli unafeli unafeli, mwite Mwenyezi Mungu ya Alim, atapokea dua yako. Utaona mtihani kama maji, utapasi ile mtihani wako. Fad'u biha, yale majina ya Mwenyezi Mungu tumia. Una shida kidogo, mapesa kidogo, tabu, riziki, ya Razak, mwite Mwenyezi Mungu kwa jina lake ile ya Razak, mwenye kutoa ruzuku. Allahu Akbar. Hata tungu katika bisati ya msikiti amuona Mwenyezi Mungu ampa chakula, takuja wewe ndugu Muislamu. Kisha vile vile kula halali, kunywa vinywaji vya halali, usile haramu, vaa nguo za halali, keti mahala pa halali, keti na yule ambaye waketi naye, keti na mtu ambaye ni halali pia, usitafute haramu. Hizi ndo namna ya kupeleka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaona ndugu Muislamu, sio kutafuta mtu mtukufu. Mtu mtukufu akupeleki, aliyekufa au aliye hai kaburi au nani hawezi kupeleka. Yuko rafiki yangu mmoja mimi alikuwa simamisha gari yake, ikaja bodaboda ikampiga ikavunja taa yake ya kushoto. Pale kuna polisi, akamwambia umeona huyu bale bodaboda huyu anakuja kuvunja gari yangu, mimi nasimama, yeye anakuja kunigota, hana breki, nisaidie. Angalia, akamwambia wewe ndio ule makosa, wewe ndio ulimpiga huyu bodaboda, Kwa hivyo wewe sasa utalipa, manake mbavu zake zimeumia huyu. Akatoa 2000 akalazimishwa na polisi. Unaona? Kwenda kwa binadamu tena yu hai, basi aje aliyokufa mayiti. Utalipa. Kisha akataka na kuhongwa, akasema mimi nitakupeleka, nitakuandikia wewe mpaka ule uangalie. Akaikabidhi, akamlazimisha atoe pesa. Unaona? Kwa hivyo usende, nenda kwa Allah, usende kwa mayit, usende kwa mtu aliye hai, usende kwao, taka msaada kwa Allah. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib, wakikuuliza juu yangu mimi niko karibu, una shida ndo kwangu Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ukiomba dua usiombe kama vile watu wafanya machezo, toba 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 toba, pa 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 pa, wacheza na matwari, toba toba toba. Asema Allah, udu rabbakum tadarruan wa khufya innahu la yuhibbu almu'tadin. Muombe Mwenyezi Mungu kwa siri, kwa unyenyekevu, kwa sababu wewe ndiye dhaifu na Mwenyezi Mungu ndiye ana nguvu. Kisha Mwenyezi Mungu hapendi watu wenye kupiga makelele na kuimba na matwari, pa, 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 toba toba toba. No, no, wacha. Mwambie Mwenyezi Mungu, samehe, samehe ya Rabbi, samehe. Huko walia, huko nyenyekea kimya, sio mbele za watu na kuimba. Kisha vile vile wad'uhu mukhlisina lahu din, muombe Mwenyezi Mungu Allah, Allah peke yake, hakuna shekhe wala yoyote wala alim ale hai au mayit ambaye atakufaa. Hawezi kuondolea maradhi, hawezi kupa mtoto, pengine yeye hakuzaa yule aliyekufa, atakupaje wewe mtoto? Uone una akili hakuna hapo. Mtu ankufa, yeye ankufa hapa duniani, anketi miaka yote. Sasa unabaya shekhe, taka mtoto mzee, mama, hakuna dawa, tumfanya test tube babies, tutaka mtoto sisi. Yeye alikuwa hana mtoto yule, ati wali, waliyullah. Wali gani ndugu Waislamu? Kwenda kwa Allah. Yahabu liman yashau inathan wa yahabu liman yashau dhukur au yuzawijuhum dhukranan wa inathan. Asema na hapa wengine watoto wa kiume, wengine watoto wa kike, na wengine tanganya, na wengine jalu man yashau aqima, na wengine asiwape watoto. Pengine hana kheri nao watoto, niwape mtoto kisha mtoto aje mwenyewe babake. Kwa hivyo Allah ajua. Kwa hivyo faida za dua, ndugu Muislamu, kama mjuavyo nyingi sana. Kwanza Mwenyezi Mungu aweza kukubali pale pale akakupa utakacho, au akakupa lakini baada ya miaka. Sayyidina Musa alipoomba Firauni pale pale, Firauni hakutiwa katika bahari akauliwa. Baada ya miaka ndio akavuliwa. Dua Sayyidina Musa na Harun. Ushaona ndugu Waislamu? Au Mwenyezi Mungu aweza kuna balaa tena, kuna ugonjwa hapa karibu Uganda, Ebola, wataka sasa hivi kuvamia Kenya, si hapa, si mbali, Kampala. Pengine Mwenyezi Mungu ule ugonjwa utakuja kujia wewe, akausukuma mbele usikuguse. Unaona faida dua? Kwa ile dua uliomba, pengine unataka gari wewe, Mwenyezi Mungu asema gari si nzuri kwa huyu, nitamwondolea Ebola, maradhi asimguse ya Ebola. Unaona? Au Mwenyezi Mungu akaweka akhera, ukaona mlima wa thawabu nyingi. Ya Rabbi, thawabu hizo tokape? Allah akwambia hizi dua zako ulikuwa ukiomba duniani mimi nilikuwa sikupi, na kuwekea hapa zawadi, present yako hii. Mwambia Mwenyezi Mungu, basi dua zangu zote ungezikataa wewe, ukaniwekea hapa zote hapa. Allahu Akbar! Unaona faida ya dua, ndugu Waislamu. Kisha vile vile yataka ujue kuna insurance. Wajua insurance cover, ukifanya insurance ya gari lako la accident, ukipata accident ile insurance cover itakupa pengine 50,000 au 100,000 ukalipia gari lako, lakini ile insurance cover haizuii ile accident. Gari yako itapata accident vile vile, lakini angalia insurance ya Allah, upai tu 50,000 ya kulipia kaa yazuie ile hadith ile accident isitokee. Manake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, Allah atufundisha, Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik, ya Rabbi, mimi na Kuomba neema yako usiondoe, gari langu zisipate aksidenti, mimi naswali usiate mimi nikatatari kuswala, mimi ni Muislamu usinitie katika ukafiri, niatie katika imani vile vile, mimi na afya pia itakuja. Watahawuli afiyatik, na afya yangu keep. I'm taking insurance Allah for you to protect my health. Si insurance cover. Insurance cover haizuii maradhi. Wasema tu ukipata maradhi watakupa pesa, lakini kama nilivyoeleza, ukipata kansa wafukuzwa. Insurance cover refuse to renew your insurance cover because you are now in need of them. You've got cancer. Wakwambia no, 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 we are not renewing your insurance cover sasa, kwa sababu you are diseased, you are sick with cancer. Unaona, that's what they do. Hawakwambii, but that's the reason. Watakwambia tu this year your insurance cover is null and void, you are not renewing it. Lakini Allah, insurance cover is ever. Hakuna wakati Mwenyezi Mungu atasema I have nullified your insurance cover. Dua Mtume Muhammad ashatufundisha, wafujaa nikmatik, na isikije balaa kwa haraka, accident mara ishapatika balaa, wa jamii saqatik, wala zile adhabu zako zisijie mimi Allah ya Rabbi. Unaona, rawahu Muslim, hadith dua sahihi ya Mtume Muhammad. Vile vile juzi juzi tulikuwa tukiomba hapa, Allahumma inni a'udhu bika min al-baras, mimi ya Rabbi najilinda na maradhi ya ngozi kwa nyeupe nyeupe, leprosy au vitiligo, yote maradhi mabaya haya. Allahumma inni a'udhu bika min al-baras wal junun, na wazimu. Kwa mtu ukamwona yuko barabarani kula nguo tupu tupu, hata hajui maskini, wazimu. Allahumma inni a'udhu bika min al-baras wal junun wa judham masail asqam, wa judham, maradhi yale ya kukatwa vidole na mikono kama diabetes, sukari mpanda, guli kwa jeusi. Dokta sema lazima tumkate guu, manake otherwise atakwenda huyu, atakwenda zake huko kaburini. Wamuomba Mwenyezi Mungu. Unaona insurance cover ya Allah. Tena kuna insurance cover nyingine kubwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, atuambiaje? Wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allahu akbar. Amwambia Mtume Muhammad, madamu ya huko hatutaleta tufani kama watu wa Nuh, tuwaklia hawa kina Abu Jahl na Umayya na Walid bin Mughira. Madamu yuko hai hatuletee hawa. Wama kana Allahu mu'adhibahum wa anta wa hum yastaghfirun. Na madamu ya Rabbi samehe, ya Rabbi nitubie, natubu kwako, usifanyi tena, najuta kwa madhambi yangu. Na ukifanya istighfar, another insurance cover, wapata taamin kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana Mwenyezi Mungu ashasema wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Endelea tu ndugu Muislamu na istighfar saa zote, ukipata chance astaghfirullah astaghfirullah wa atubu ilayh, na wate dhambi kama ngati wate, kama sigara wata. Ndugu Muislamu, hizo ni insurance cover za Allah. Kisha siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amuona Thauba, amuona Abu Umama, ya Aba Umama mali araka fi lmasjid fi ghairi waqti salah. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amsema kwa lakabu yake, amjua jina lake, akusema ya rajulu min ansar, mtu kutoka jibaba kutoka la Ansar. Amwita kwa lakabu yake, kwa jina lake, ya Aba Umama, Aba Umama. Unaona Mtume alikuwa akijua majina masahaba. Mtume hapa saa nyingine asomesha class watoto wawili watatu hawajui majina yao, pengine akijua watatu ni neema kubwa sana, wengine hawajui majina ya watoto. Lakini angalia Mtume Muhammad ajua, ya Aba Umama mali araka fil masjid fi ghairi waqti salat. Mbona saa hizi saa nne watu watoka nje huko watafuta biashara, wafanya nini? Wewe katika msikiti wafanya nini? Qala ya Rasulullah hamun lazimatni humumun lazimatni wa duyun, mambo mashakili wasiwasi katika moyo wangu na madeni mengi. Hal uallimuka kalaman idha qultahu adhhaba Allahu hammak wa yaqdi anka dainak. Sikumfundishi maneno madogo machache, maneno kidogo, dua dua.
Ukifanya hivyo Mwenyezi Mungu ataondoa zile stress, anxiety, depression katika moyo wako, na deni yake Mwenyezi Mungu atakulipia. Qala bala ya Rasulullah, why not? Sema ya Rasulullah. Fa idha amsayta fa idha asbahta wa amsayta faqul Allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhazan. Ukiamka asubuhi mwambie Mwenyezi Mungu, mimi najilinda kwako na huzuni na hamu na anxiety, ma depression, ma stress. Waudhu bika min alajzi walkasal, kisha najilinda kwako na kushindwa na mambo na uvivu. Waudhu bika min aljubni walbukhl, najilinda kwako na ubakhili, sitewe hata kutoa shilingi 10 kusaidia maskini, kumpa akanua ndizi moja akala. Na uoga, uoga ataogopa kutoka nyumbani kwenda msikitini. Wa min ghalabati daini wa qahri rijal, najilinda pia kushindwa na madeni yakuwa mengi, siwezi tena kulipa, na watu wakanigandamiza mimi. Fakultu fadhaba Allahu hammi wa qada anni daini. Asema Abu Umama, nikasema hii dua, Mwenyezi Mungu akaondoa zile anxiety, depression. Unaona insurance ya Allah hii mpaka ndani ya moyo, si pesa tu, sio maradhi, sio accident ya gari, sio kulipa ICU bills, mpaka mara insurance ya maradhi ya ndani ya moyo ya kuondoa huzuni, sadness, grief, na kuondoa depression na anxiety na stress na anxiety. Unaona, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema amman yujibu almutarra idha daa wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardh a ilahum ma'a Allah qalilan ma tadhakkarun. Allahu akbar. Amman, wapi yule ambaye yujibu mutarra, amlinda yule mtu ambaye yuko between a hard plate and a rock, yuko very tight, ana difficulty nyingi zimembana katika roho yake, akishaondoa na tabu nyingine, balaa nyingine, wayakshifu sua, ondoa balaa na shida nyingine, wajalukum khulafa al-ardh, kisha majalia makhalifa wa ardhi. Qalilan ma tadhakkarun, kidogo nyinyi ambao mpata waadhi. Kisha vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia udhu rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba, udhu Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Ukimwomba Mwenyezi Mungu sema sijui Mwenyezi Mungu atakubali dua yangu. Mimi naomba siku nyingi nataka gari, sijapata gari. Naomba siku nyingi nataka huyu mtoto apoe, lakini angalia bado yuateseka tu maradhi. Muqinuna bil ijaba, weshua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atachukua dua. Na tushasema Mwenyezi Mungu azakubali dua namna nyingi. Wa'lamu annahu la yakbalu la yastajibu ala qalbin lahin ghafil. Mwenyezi Mungu hatakabali dua ya mwenye kughafilika na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha afanye mambo ya upuzi. Unaona muhimu dua, ndugu Waislamu. Kila mwenye shida zake ya Rabbi kidhie haja zake. Kila ambaye hana kazi ya Rabbi mpe kazi ya halali ya Rabbi. Kila mwenye maradhi, uchungu, maumivu ya Rabbi mpoze. Kila mwenye dhiki, madeni, mkidhie deni zake. Kila mwenye shida zake Mwenyezi Mungu takabali shida zake. Kule ambaye hana mtoto ataka mtoto ya Rabbi mpe mtoto, mtoto wa kheri salihin. Yule ambaye ataka kuoa msaidie ya Rabbi aoe apate mke wa halali, kisha mtu salihin, mke wa mwema. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim. At-ta'ibu min dhanbi kama la dhanba lahu ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba.